Connection kati ya kutokuwa na nguo na wewe kuwa mwepesi kuweza kufloat.
Hiyo iko deep.
Iko kwenye Biblia yenu. It's in your Bible. Ile kanuni ya kusema usiwe na nguo iko kwenye Bible. Hamjuaje? Wameitoa kwenye Bible. Wameitoa kwenye Bible. Kwa hiyo wana akili. Hata shetani anapotumia watu, anatumia watu wenye akili. Niliwahi kuambia mimi nimeishigi na mtu ambaye nilikuwa namfungia hivi chumbani kwake, unafunga na ufunguo, unaenda kulala chumbani kwako, unafunga na ufunguo. Ukiamka saa 8 amekaa kitandani kwako na mlango wako umefunga, na ukiufungua mlango wake na wewe bado umefunga na ufunguo. Ametokaje kwenye kitanda chake akadisapia akatokea kwako kwenye kitanda chako akakaa? Kama sio akili, kama sio maarifa, kama sio hekima, utaniambia hiyo ni nini? Kwa hata tunavyokuwaga walokole na mihemko, tunasema nachapa mchawi, nachapa. Ndio maana asilimia nyingi ya wachawi hawafi, kwa sababu katikati ya kuwachapa na kukatakata kuna vitu ambavyo hatuvijui wanavijua. Wewe unaniambia shetani au bibi zao watawarithisha namna ya kuloga, kuua watu, kufanya maisha ya watu kuwa wagumu, wasiwarithishe mbinu ya kuweza kutoka wakikamatwa, wasiwarithishe mbinu ya kuweza kuepukana na mtu atakayeomba kuwazuia. Lazima amesha. Kuna siku mchawi mmoja, nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mtu mmoja ambaye alikuwa ni jambazi, lakini alikuwa anatumia uchawi, anavaa ilizi, kwa hiyo akiwa anamtafuta hawezi wakamwona. Akasema huyo jambazi babake alikuwa ni mchungaji. Sawa? No, sorry, babu yake, sorry. Alafu baba yake ndo alikuwa jambazi mkuu. Kwa hiyo anapozidi kumlea yeye ndo akaja akarithi kile kiti cha ujambazi. Kwa hiyo siku sasa baba yake anafariki, akamuita kijana wake, akamwambia njoo hapa. Katika hii shughuli ya ujambazi na kile unachokitumia, hakikisha huji kupora au kunyang'anya mtu ambaye, cha kwanza ukija kukuta ni mchungaji, baba yake ambaye ndo alimfundisha huo uchawi na ni jambazi na yeye. Akamwambia ukikuta ni mchungaji, kama umeshampora mrudishie vitu vyake. Ni mtu wa giza anaachia wosia mtoto. Anasema ukikuta ni mchungaji, kama umeshapora rudisha. Akasema ukikuta na mtu wa pili ambaye usimpore au usimnyang'anye ni Mkristo anayenena kwa lugha. Ukikutana naye huyo ukakuta una nani akaanza rababa, achana naye, mrudishie mambo yake, kimbia. Sasa yeye ndo anajua ni kwa nini, lakini uelewe kwamba sio amempa tu uchawi, lakini amempa mbinu ya kuweza kutoka in case akijikuta amejikwaa. Kwa hiyo Wakristo tunapoenda kusema tuna maombi ya kushughulikia uchawi siku 3, tuwe tuna maarifa kwamba tunaowashughulikia hawakupewa tu uchawi, walipewa pia namna ya kujikinga na maombi ya wanaochukia wachawi. Ndio maana hawafi kirahisi. Hakuna watu, mi kwa survey yangu na kwa kustadi kwangu, hakuna watu wanaishi miaka mingi kama wachawi. Tuchawi twingi ni tudini, tunafika mpaka miaka 100, kameloga maisha yake yote. Lakini mpendwa wetu kaokoka miaka 50 tunamzika, tunabaki Mungu umempenda zaidi. Lakini Kenya akapendwi, kanaishi mpaka miaka 100, Mungu akapendi. Kwa nini kanabaki mpaka miaka 100? Na Wakristo wanaomba kafe na akafi, ndo kanavozidi kuishi. Kuna kitu Wakristo hatujui. Hawa jamaa wana akili ya ziada. Kwa hata shetani hatumii mbumbumbu, na yeye anataka ambao akili is smart. Ndio maana ukiuliza leo hii Freemason wakubwa duniani ni nani, utagundua chama chao kina marais, watu wenye akili, madaktari wakubwa, wenye talanta, mafootballer, watu ambao anacheza Mpira kwa kufanya hesabu. Anajua nikivuka hapa, nikipita hapa, nikija kumpa huyu, akija kunipasia nina goli. Ni watu wenye IQ kubwa za mpira. Ndio unakuta hapo kwenye Freemason. Kwa hata Freemason wakiangalia, anasema E E D D D D kwenye matokeo, anasema huwezi jiunga. Ah, mimi nataka hela. Ah, huwezi kujiunga, it's too much. Hata wao they want smart people. Kwa hiyo eleweni hiyo kanuni, watu wa Mungu. Ukielewa.